Mimi naitwa Helena Mikaeli Solia, ni mkazi wa hapa Kibaha kwa Mfipa. Kikubwa mwalimu, ninachotaka kukuelezea na kuelezea kiufupi wa maisha yangu, lakini msaada ninaotaka ni kwamba ninachokitaka mimi mnisaidie, nitafutiwe watu ambao wenye msaada wa watoto ambao hawajiwezi, kwa sababu mimi mwenyewe uwezo wa kumsomesha chekechea mpaka shule ya msingi nimefaulu, lakini kwa hapa itaniwea ngumu. Naomba msaada. Kweli mwalimu alinipatia hiyo namba, nikawa nimempigia simu yule kiongozi, akasema kwamba ni pale wanafunzi wamefanya nini, wamejaa, hakuna nafasi. Lakini kwa kifupi ni kwamba nilikuwa nategemea kama ingewezekana kama wangepata taarifa wote walimu kwamba huyu mama ana matatizo 1 2 3, ili wanisaidie kwa jinsi kwamba michango kama ni kitu gani, ina maana mimi nisamehewe kwamba mpaka hadi ikifika kipindi wale wahusika wamepata nafasi ili wapate kuwachukua hao watoto kuwasomesha kama serikali au kama kuwafanya msaada ili wanisaidie watoto wangu wasome. Kwa kweli wana hamu ya kusoma na wanataka kusoma. Watoto wangu walikuwa hawana uniform. Kwanza yule wa form 1 alichelewa sana kuingia mwaka huu, mpaka ilipofikia kusema kwamba kesho kutwa ndio wanamaliza kupokea, nikawa nimempeleka, ikawa amepokelewa. Japokuwa ukamilisho wa uhamisho bado haujakamilika vizuri. Haya, na nilivyoenda nikawa nimeona kwamba ninakuwaje baadaye huyu wa kike naye shati lilichanika na uniform walitumia kununua za watu ambao wamemaliza. Kweli ukimuona mtoto hata kama yuko mbali humjui, ukiambiwa Esa au nani au Amina umtafute Ashura, ukisema uangalie hivi unajua yule pale, unamjulia kwenye nguo. Nguo yake imepauka, haina hadhi. Ikabidi nikawa nimemweka kweli, nikatafuta, nikampeleka, nikawakilisha, jamani nguo ilikuwa haijapatikana. Haya, sasa baadaye michango, kuna michango ya fensi na taaluma. Hiyo kweli watoto, kwa sababu akienda kule akikuta wenzake wanapigwa na yeye anafanya nini? Anarudi, mama mimi mwenzio sitaenda. Naandika maelezo, karatasi inaenda kwamba mimi jamani bado sijapata hela. Lakini tu ni kwamba kipindi ambacho mimi nilikuwa nasema naenda kulima vibarua kule, ndio ikatokeaga hii ajali ya mguu. Inamaanisha kwamba sikupata nafasi tena ya kusema kwamba niende kule kwa haraka haraka kwenda kuuliza. Ndio hiyo siku ambayo mtoto alifika kule alichelewa kwa sababu alikuwa hana hela ya elimu, taaluma na fensi. Ndio hiyo ambayo iliyosababisha. Na ni wote wawili. Sasa mmoja huyu wa form 1 ameogopa na yeye kwenda, akasema ngoja kwamba aende dada kwanza, maana anaona mbona watoto wanapigwa. Kweli alivyokuja mzee amepigwa. Yaani huyo mtoto wa kiume yeye ndio kakimbia kabisa. Hapo nyumbani hayupo, anaogopa kusema kwamba saa nyingine mkifika hapo mtatuchukua mnipeleke shule. Na hata huyu mwenyewe anaogopa, anasema kwamba mimi jamani naomba nisipelekwe, maana nikipelekwa nitaenda kupigwa kama fimbo nilizofanya nini, nilizozipigwa. Kipigo alichopigwa amesema yani ina maana kwamba huku mgongoni, matakoni mpaka kwenye mapaja ni fimbo 27. Na mikononi amepigwa hadi kutoka malengelenge. Alipigwa siku ya Ijumaa ya wiki. Alichomoka tu, alitoroka pale akakimbia akarudi zake nyumbani. Sasa wakati huo mimi ndio nimeshaumia, niko kule kwa wazazi wangu. Ikabidi ndio nikamwambia basi chukua pikipiki uje huku. Kwa kweli alikaa kwa shida na hadi kufikia chakula mtoto alikuwa anapiga kelele, hawezi nani.
Aliyompiga nani?
Ni mwalimu.
Ni mwalimu gani? Mwalimu mkuu au mwalimu wa kawaida?
Siwezi jua kama ni mwalimu nani au ana uongozi gani. Hatua iliyofuata mimi kama mimi nilipotoka pale, mimi Jumatatu kama jana ndo nilitoka kule nikaenda ofisi za serikali za mitaa ya hapa kwa Mfipa, nikaenda kuongea, jamani mimi kiukweli mtoto wangu amepigwa, na kama amepigwa inabidi mimi naomba msaada kwenu. Yamkini wakati mimi bado nauguliwa na huu mguu na sijajiweza, kwa sababu kinachogomba ni pesa. Hata kama nikisema nijitokeze kwenda kuwauliza kule itakuwa kama ni utata fulani na wanahitaji hela. Basi mimi naomba kama itakuwa imetokea jambo lolote, kama serikali nakuja kujieleza kwamba mimi mzazi mguu unaniuma na sitaweza kwenda kule kwa sababu bado sina na nini na hela. Ninachohitaji, naomba nisaidiwe. Nisaidiwe katika maisha yangu ili kusudi watoto wangu wasome, waendelee kusoma. Na kama hivyo ambavyo wanasema kwamba hatamani kufika pale na anahitaji, anajua kwamba saa nyingine katika kufanya tukio kama hili anaweza kaongezewa adhabu.
Yeye anachohitaji anasema kama ni kusoma aende akasome sehemu nyingine, anahofia kwamba hataweza kusoma na kama haitawezekana afadhali atulie, anaogopa kwenda kusoma.
Mwalimu akasema hivi, nyinyi ni watoro sugu. Mimi nikamwambia mwalimu, naomba nijieleze hapo, sababu hili kosa sio la kwangu, kosa ni la mzazi wangu. Akasema hivi, mzazi wako anatakiwa angetoa taarifa ya simu au ya nanili ya kuja hapa shule. Nikamwambia mimi mzazi wangu anaumwa, alafu na hali yenyewe kwa kule nyumbani si nzuri, ndio maana nikaamua kuja mwenyewe. Kama vipi msinipige au mkanipa adhabu, ni twende basi nini nichukue hizi namba nikampe mama au niwape namba za mama yangu. Walimu hawakutaka kunisikiliza, nikaambiwa nisubiri pale nipige magoti. Mimi nikasimama nikaenda pale nikapiga magoti. Kuna mwalimu mwingine akakabidhiwa, akaniambia ni muingize kwenye hiko chumba apigwe bakora zisizohesabika. Mimi nikaingia kile chumba. Ukiingia mle upigwe fimbo za mikono. Wakanipiga fimbo za matakoni. Mimi nilikuwa nimehesabu ila zilikuwa 24. Nilihesabu kati hizo ndio zilizokuwa zinauma. Ndio nikakaa chini, mwenzangu naye akapigwa, nikakaa chini. Tulipotoka mimi kuna mwalimu mwingine alikuwa mle darasani ni wa kike, mle mle kwenye ile ni chumba cha kompyuta. Akaniambia njoo niambie. Nikamwambia mwalimu, mimi sio kosa la kwangu. Anatakiwa angekuja mzazi, mngeniite mzazi wangu ili fanyaje muongee naye kuhusu haya mambo. Maana mimi mnanipiga tu mnanionea, kwa sababu kila siku mtakuwa mnanipiga hivi, maana mimi maisha naishi nyumbani si mazuri. Akaniambia sasa ulichokosea ungekuja mzazi wangu. Nikamwambia mzazi wangu mimi anaumwa mguu. Alafu sasa kutoka huko mpaka huku nauli inakuwa ni hela kubwa. Kwa hiyo mimi aliniambia nije huku ili ni saini na afu nifanyaje niombe ruhusa kama ni Jumatatu nianze mtihani. Akaniambia via ndio ni mwalimu mwingine akawa ameniita, ni mwalimu wa nidhamu, akaniambia toka nje niko na mwenzangu. Tukatoka nje, akasema hivi, akanikabidhi tena kwa mwalimu mwingine. Akaniambia vimpige bakora zisizohesabika, hizo ni za mikono. Kwanza kabla ya hapo kuna mwalimu mwingine yupo mlangoni nikashika fimbo, akaniambia hivi, wewe mpe fimbo pamoja umpige kabisa hapo hapo. Akatupiga hapo hapo tena 4. Tukarudi. Akasema hivi itabidi muende kwa mwalimu yule kule. Tukaenda tena tukachukua fimbo. Akasema hiyo fimbo ya chena na fimbo yake kabisa maalum. Nilikuwa siwezi hata kukaa, kuandika, nilikuwa siwezi kula, kwenye mikono, kwenye matako, mapajani, kwenye mabega, kila sehemu alikuwa ananipiga kwa ajili nilikuwa namsumbua.
Cha kusikitika kwamba mzazi hajawahi kufika kwangu wala kunipa hayo malalamiko.
Mm.
Kwa hiyo sasa inakuwa ngumu hata nianzie wapi, lakini kama mzazi angefika ingekuwa ni rahisi. Kwa hiyo nafikiri hebu wasiliana na mzazi kwanza aje anione mimi ofisini ili nijue nianzie wapi, kuliko huko alikoanzia.
Aha.
Sidhani kama itakuwa tumetatua tatizo.
Make yeye alikuwa anaogopa, analazimisha watoto kuja shule mpaka yule mdogo wa kiume amekimbia nyumbani.
Sasa yeye ni mzembe kwa sababu gani?
Mm.
Yaani ili uweze kutatua tatizo sehemu yoyote na mkuu wa idara, si ndio?
Mm.
Au wote waliokuwepo hapo wako chini yangu.
Mm.
It means angefika kwangu ingekuwa ni rahisi ya kujua ni nani amefanya hiko kitu na kwa nini, na ningewaita na wote ningewachukulia hatua za kinidhamu.
Mm.
Naitwa Hamisi Shabani Shomari, diwani wa kata ya Kongowe. Tumepata taarifa za mtoto kunyanyaswa kijinsia katika shule ya sekondari Miembe Saba. Kwa kuwa sisi kama viongozi wa serikali taarifa hii ndio kwanza tumeipata. Kwa hiyo tunaahidi kwenda kuifanyia kazi na mwisho wa siku tujue sisi hatuko tayari kufumbia macho vitu ambavyo vinaendana tofauti na nchi yetu inavyokwenda. Yaani vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye kata yetu ya Kongowe, hivyo vitu havikubaliki. Kwa hiyo tutaenda kuchunguza tukio la huyo mtoto aliyepigwa na walimu fimbo zaidi ya 20 na mwisho wa siku tutatoa taarifa. Hatuwezi kufumbia macho vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaonyesha ushirikiano kuona namna gani tunatokomeza vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Asanteni.